Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Mamlaka ya hali ya hewa mwanzoni mwa mwezi Juni ilitoa uchambuzi wa mifumo ya hali ya hewa pamoja na matarajio ya hali ya hewa yatakuwaje kwa kipindi cha mwezi Juni hadi Agasti. Kwa ujumla kipindi hiki ni cha ukavu, lakini katika taarifa hii mifumo ya hali ya hewa ilikuwa inabainisha kuwepo kwa mvua za nje ya msimu katika baadhi ya wiki, hususan wiki ya tatu na ya pili ya mwezi Juni, lakini na vipindi kadhaa kwa mwezi Julai vya hali ya mvua. Lakini pia mifumo ya hali ya hewa imeashiria kuonekana kwa uwezekano wa kutokea kwa vipindi vifupi vya upepo mkali katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa Pwani. Lakini pia hali ya baridi, kipindi cha mwezi Juni hadi Agasti ni kipindi cha baridi, kuna inaambatana ni ukavu ambao unaambatana na baridi, lakini baridi zaidi inatarajiwa kuwa katika maeneo ya miinuko ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo ni maeneo ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, lakini hali kadhalika katika maeneo ya miinuko ya mkoa wa Tanga hususan katika wilaya za Lushoto na Bumbuli, lakini na maeneo ya miinuko ya nyanda za juu kusini magharibi hususan katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na mamlaka imeendelea kufuatilia mifumo hii ya hali ya hewa na imeendelea kutoa hadhari mbalimbali na tahadhari na maangalizo kwa kutokana na hali ya hewa inayotarajiwa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 tulitoa tahadhari ya uwepo wa vya upepo ambao vipindi vifupi vya upepo mkali katika maeneo ya ukanda wa Pwani. Haya tunajumuisha maeneo ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo ya mikoa ya Lindi na Mtwara, hali kadhalika maeneo ya visiwa vya kisiwa cha Mafia. Lakini pia tukarejea pia tarehe 3 tukatoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya upepo mkali na mawimbi makubwa katika maeneo hayo. Lakini pia jana tarehe 3 tumetoa tena tahadhari ya uwepo wa vipindi vifupi vya upepo mkali na mawimbi makubwa katika maeneo ya mikoa ya Tanga, Pwani, Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo ya mkoa ya Lindi na Mtwara pamoja na maeneo ya kisiwa cha Mafia. Na tunatarajia kwa siku ya leo tarehe 4, tarehe 5 na tarehe 6. Kwa hiyo tumeendelea kufuatilia na kama tutaona kwamba hali hii itaendelea kujitokeza, basi tutaendelea kutoa tahadhari na angalizo kwa watumiaji wa bahari na watu wengine ambao wana shughuli katika maeneo ya fukwe za pwani yetu. Natoa hii angalizo linaenda kwa watumiaji mbalimbali. Tunatumia bandari ya Dar es Salaam pale kwa ajili ya wasafiri, kwa ajili ya wasafirishaji. Lakini vile vile watu wanachotakiwa kufanya ni kuangalia. Mfano chombo kinaweza kuingia baharini kulingana na ukubwa wa kile chombo na wale wanaoendesha vyombo wenyewe wanafahamu kwa sababu wamesomea masuala ya hali ya hewa. Kwa hiyo wanatambua kwamba kwa hali hii iliyotolewa, je, chombo changu kinaweza kuhimili au hakiwezi kuhimili. Lakini ni kwa jamii ni kuweza kutumia zile taarifa. Kama unaona kwamba mimi ni mvuvi, nimepewa taarifa ya uwepo wa upepo mkali katika maeneo haya. Kwa hiyo utaangalia kwamba je, chombo changu ninachokitumia kwenda kwenye shughuli zangu za uvuvi kinaweza kuhimili hii hali na kuweza kuchukua hatua stahiki ambazo zinaweza zikasaidia kuongeza tija katika shughuli zako unazozifanya.